Tokea hapa kwenye uwanja wa KMC ambao upo katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Uwanja wa KMC tupo hapa kwenye Media Day ya Namungo FC ambapo inafanyika hapa kwenye uwanja huu wa KMC na niko na golikipa wa Namungo FC Nahimana. Nazungumza naye hii leo atuambie mambo mengi ambayo uyafahamu kwake yeye utayafahamu hapa hapa kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, kwenye kamera ipo Fabian. Karibu. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri namshukuru.
Habari za Lindi?
Lindi tuko wazima.
Umefika lini huko?
Tumetokea Singida tumeingia juzi.
Hebu tuambie maisha ya Lindi na huku Dar es Salaam ukija na kwaje?
Maisha yako tofauti kwa sababu ni mikoa miwili tofauti. Hapa ni mjini. Kule siwezi kusema kama ni kijijini, lakini kuna vitu ambavyo vipo kule, hapa hamna, na kuna vitu viko hapa kule hamna.
Kama vipi? Kama vipi?
Hasa unaona kama hapa unakuwa uko free, pamechangamka, lakini ukiwa maisha ya kule huwa unatulia kambini sana.
Huwa mnamisi kukaa mjini nini?
Yeah, sometime huwa tunamisi.
Lakini wengi wanasema kama ukikaa mbali sana na mji kwa wachezaji ndio inakuwa vizuri.
Yeah, ni vizuri upande wa kuconcentrate na kunakuwa kuna mambo mengi of course kuliko ukiwa hapa mjini. Inasaidia.
Sawa, tuanze kuzungumzia ligi kwa upande wako ikoje, kwa sababu tumeona mmecheza michezo 7 kama sikosei mpaka sasa hivi. Ikoje ligi kwa upande wako?
Ligi ni ngumu msimu huu. Unaona upande wa timu zote zimejipanga na upinzani unazidi kuongezeka zaidi. Najua tujaanza vizuri lakini najua na imani na timu yangu tutafanya vizuri mbele.
Shida nini sasa Nahimana? Mmepoteza michezo mingi sana na mmeshinda michezo michache.
Hamna shida kubwa kwa sababu sisi sio timu pekee ambayo tumepoteza michezo mingi. Kuna timu ambazo na zingine bado hazijawini michezo mingi na kuna ambao haijapata hata ushindi. Tukichukulia mfano wa Pamba Jiji. Kwa hiyo kuna ugumu, lakini mwisho wa siku maji na mafuta yatatengana tu. Mimi na imani mzunguko unaokuja tutafanya vizuri tu. Yeah.
So, kupoteza kwa mchezo hasa sasa wengi wanasema sisi tunajitahidi tunakusanya pointi tukiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Mnavyopoteza michezo mingi kwenye uwanja wa nyumbani, pengine huwa inawaumiza kiasi gani?
Natuumiza sana kwa sababu nyumbani ni sehemu pekee ya kuchukulia pointi. Ukitizama ligi ilivyokuwa, ukishindwa kuchukua pointi nyumbani, ugenini inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo tumefanya mistake zilitokea nyumbani, lakini imani hilo kitu tumeingia uwanja wa mazoezi tunalifanyia kazi. Tukikusanya pointi za nyumbani na uwezo tutajitoa kwenye hii hali ambayo yenye ipo sasa hivi.
Kwenye mechi ambazo mmepoteza, mechi ipi ambayo ilikuwa tough sana kwako?
Hamna mechi ambayo tumepoteza eti ilikuwa tough sana. Ni swala la bahati. Tukichukua mechi za nyumbani huwa tumecheza vizuri ila tumekosa matokeo. Hata mechi ambayo tumetoka kucheza ugenini tunacheza vizuri ila ni swala la matokeo tu ndio linakosekana. Ila all in way na imani kuanzia mechi ya kesho kutwa tunaanza kufanya vizuri.
Namungo kama Namungo unaweza ukaizungumziaje sasa kama familia, kwa sababu umekuwepo kwa muda mrefu, naweza nikasema hivyo?
Namungo ni timu nzuri na ndio maana kama unaona nadumu Namungo kwa sababu ni timu nzuri na ina facility zote ambazo zenye timu zinayo, kwa sababu nisingekaa miaka yote hii hapa kama timu ingekuwa iko vibaya of course. Ni timu nzuri na bado na enjoy kuwepo Namungo.
Kwa hapa Tanzania na maana Namungo tu wewe umecheza, hamna timu nyingine ambayo umecheza?
Mimi nimeanza KMC, nimecheza KMC misimu miwili. Ndio nimeenda Namungo, Namungo msimu wa 5. Namshukuru Mungu, miaka 7 kwenye ligi hapa. Sio kitu rahisi ukitizama. Kuna watu baadhi ya wachezaji wanatoka nje wanakuja mwaka mmoja miwili, ligi inakuwa ngumu, mambo yanashindikana kabisa, anarudi nyumbani. Lakini sasa ukiona mtu amefanya miaka 7 hapa, sio bahati mbaya, sababu najua ugumu wa ligi ya Tanzania. Kuna changamoto nyingi ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Kwa hiyo ukitizama kuna ndugu zangu wamekuja hapa hawajakaa, wamerudi nyumbani au wameenda nchi zingine. Kwa hiyo sio kitu rahisi. Namshukuru Mungu mpaka sasa bado nacheza ligi namba 1 Afrika Mashariki. Yeah.
Kwa wale ambao hawaelewi, wengine wanasikia tu kama hivi kuna changamoto za nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Hebu zitofautishe changamoto za ndani na nje ya uwanja zinakuwa.
Nje ya uwanja ndo kama mashabiki nje huko, kuna siku mechi inakuwa mbaya, maneno mitandaoni, unasakamwa nini. Kwa hiyo ukikubaliana na hayo yote, kwa sababu kama ukienda vibaya inaweza kukutoa mchezoni ukapotea kabisa. Ila ukikubaliana nayo ukaelewa situation ilivyo,
Mnakutana navyo na nyie vya kutukana na mashabiki?
Ya. Mtu anakufuata hata inbox, umezingua, umenini. Hususan kucheza mechi kubwa kama hizi za Simba na Yanga, ikitokea mistake huwa mchezaji kama upo strong huwa unapotea kabisa.
Kwa kuna mechi ambayo umecheza labda na Simba na Yanga ambapo ulirushiwa maneno na mashabiki?
Zipo. Hususan zipo. Ukifungwa tu na Simba na Yanga maneno lazima uyapate.
Wewe unawajibu?
Sina time ya kuwajibu. Huwezi ukajibiana na mshabiki. Ni kama unazidi kujiweka situation mbaya tena zaidi. Ya, kwa sababu unafanya vibaya, siku ukifanya vizuri wewe mshabiki tena atakupongeza. Na kuna mechi za Simba na Yanga zinaendeka vizuri, napata message tena za hongera.
Za hongera.
Yeah.
Lakini waga zinakuwa ni mechi za namna gani mkikutana na Simba Yanga?
Kwa sababu ndo mechi huwa zinatizamwa sana na imani ndo zinatizama sana Tanzania, nje, Afrika Mashariki. Huwa ni mechi zinaangaliwa sana. Kwa hiyo unaweza ukafanya mistake mechi ya Simba na Yanga ambao umefanya na timu zingine za kawaida imetokea Pamba wala nini, wasiongei. Lakini ikitokea kwenye Simba na Yanga wanaongea.
Umechomesha sijui.
Ya, hizo zipo. Hizo zipo. Na ndio hivyo, na ndio maana na wewe ukifanya mechi nzuri huwa unajisikia raha kwa sababu
Kwa hiyo unajiandaje sasa unapokwenda kucheza mechi ya
maandalizi yanakuwa mazuri, concentration lazima iwepo kwa sababu ukicheza na Simba na Yanga unajua tu mashambulizi yatakuwepo tofauti na timu zingine. Kwa hiyo unajiandaa kisaikolojia ili uweze kufanya vizuri.
Wachezaji wanaotokea Burundi bwana wanacheza hapa Tanzania wachache sana. Sijui ni kwa nini alikuwepo Saido ameondoka, sasa hivi kuna wewe, sijui kama kuna wengine.
Wapo.
Kina nani ambao mpo nao Namungo?
Wapo Namungo. Pako mmoja yupo Fountain Gate anaitwa Eli Mkono, ni kiungo hadi kwenye timu ya taifa ya Burundi ipo. Tumebaki wachache tofauti na zamani walivyokuwa kuwa wengi.
Kwa nini? Kwa nini?
Ndo changamoto. Hata KMC yupo kipa ni Mburundi. Tushani naye ashapitia timu ya taifa. Yupo Ali Shabani pia striker naye ni Mburundi. Yuko Jean tunamuita She naye pia yupo KMC Burundi. Kwa hiyo KMC iko na Waburundi watatu kama sijidanganya.
Kwa ni rahisi sana bwana Nahimana kufahamu Kiswahili, yani kiundani unaongea vizuri kabisa Kiswahili, au Burundi kule mnakiongea sana?
Ya Burundi mjini Bujumbura kuna mtaa ambao mimi nimekuwa naishi, ni mtaa wa Uswahilini unaitwa Buyenzi, huwa wanaongea Kiswahili sana. Kwa hiyo ilikuwa rahisi mimi hata nikija hapa ni kuongezea tu baadhi ya maneno.
Kwa Kiswahili umekifahamu vizuri ukiwa kule kule nyumbani?
Ya, nilikuwa nakijua lakini hakikuwa Kiswahili kama cha hapa. Hapa nimekaa miaka 7. Nimefika naelewa Kiswahili cha hapa zaidi sana.
Rafiki yako nani kwenye kikosi chenu tena? Mnapiga story Kuna yule ambaye unaweza ukatokea jambo ukamwambia ukamshirikisha ukamwambia jamani una 1 2 3.
Wote marafiki zangu. Mimi hapa tokea jambo huwa namshirikisha Erasto Nyoni kwa sababu ni brother na sana shaka Burundi sana. Kwa hiyo kila kitu cha Burundi anakijua. Kwa hiyo mambo yangu ya ndani kidogo huwa naongea naye.
Umejua msosi ambao unapenda sana kutumia ukiwa kule Lindi?
Lindi wapika wali wa nazi huwa napenda sana. Yeah. Wali wa nazi samaki.
Ukiachana na wali.
Yeah. Ndio chakula changu hicho.
Ukosekana ubwabwa? Auli.
Ikosekana ubwabwa? Nakula.
Unakula nini?
Ugali huwa sipendi. Nakula vingine.
Unasema ukikosekana ubwabwa unafanyaje?
Nakula viazi. Nakula.
Ratiba yako ya mazoezi kama labda mfano sasa hivi mna mechi na Simba Ijumaa mnacheza nao. Maandalizi yako yanakuwaje sasa kuanzia yani kabla ya mechi na siku ya mechi yenyewe?
Kwa sababu tuko hapa tunatokea kwa pamoja, ila tukiwa kama Lindi huwa mimi naishi kambini, huwa na utaratibu wa kufika mwanzoni kwenye uwanja wa mazoezi. Ya, huwa wananikuta uwanjani. Lakini kwa sababu hapa tuko kwa pamoja lazima tuje kwa pamoja. Ya, mimi ni mtu napenda kufika mbele uwanja wa mazoezi.
Siku ya mechi sasa ni maandalizi.
Maandalizi ya mechi
unafanyaje yani asubuhi, mchana?
Huwa sipendi kuonekana sana nikiwa na mechi, huwa nakaa ndani, naenda nakula, narudi ndani. Sometimes huwa naongea na familia, labda nimuone mtoto wangu kwa sababu ni motivation pia. Huwa napenda kumpigia video call nimuone. Inakuwa ni baraka, yani inakuwa ni motivation nzuri mimi nikiwa na mechi.
Mchango mkubwa sana kwenye kile ambacho Familia iko Burundi au upo nayo Lindi?
Yeah. Familia ipo Burundi. Ipo.
Inakuwaje? Mbali na familia
Hamna, vizuri tu. Vizuri tu.
Mawasiliano ndio simu, video call ni.
Video call hivyo naona mtoto basi.
Sawa. Kuna kitu gani ambacho kingine hatukifahamu bwana kwa Nahimana?
Kama kipi?
Yaani wewe ni mtu wa namna gani?
Ah!
Mkali.
Mimi sio mkali.
Unaonekana mbona mkali?
Amna. Labda nikiwa uwanjani huwa nabadilika kidogo, ila nje ya uwanja mimi ni mtu peace sana.
Ndio unakuwa mkali.
Napenda kuongea na watu. Na huwa mimi sina dharau. Simdharau huyu kwa sababu hujui kesho yake. Eti kwa sababu ni wewe umeniomba interview, hamna bana, mimi siwezi, kitu hicho sina. Na take time sana mtu akinipa promise kama nitakuja kuona au na mazungumzo na wewe, huwa nakaa naheshimu nisikie ataniambia nini, kwa sababu kinaweza kuwa kizuri kwangu au ushauri mzuri kwangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza, ukitaka kuishi vizuri na nini, umsikilize kila mtu, uweze ukajua na mchango gani.
Sawa, nikushukuru sana. Ila sasa ulikuwa na mimi hapo usinisahau.
Nashukuru pia. Kwa majina naitwa Jonathan Nahimana, goalkeeper wa timu ya Namungo na goalkeeper wa timu ya taifa ya Burundi. Hapa tulipo
Sogeza hapo, sogeza ili usikike.
tunatizama M15 TV kutoka uwanja wa KMC Manispaa ya Kinondoni.
15.
Kama nyumbani hapa nimepitia. Bila kumsahau dada mtangazaji wangu Memoras.
Demorasia.
Memorasia. I enjoy sana uwepo hapa.
Shukrani sana, umetisha. Kumbe unajua bwana kutangaza.
Asante sana. Hamna, sio faini yangu.
Poa sana.
Haya, shukrani.